Spotlight.
Katika kitu ambacho watu wanakipenda sana kwako ni the way ambavyo upo natural, yani unakuwa wewe kama wewe, hutaki mafilter, ma editing mengi kabisa. Yani hicho kitu watu wanakipenda sana. Hebu tupe siri kwanza ya kujiamini.
Ukijiamini tu mwenyewe huwezi kuhangaika. Yaani wewe ukishajiona wewe uko sawa, boyfriend wako kakwambia umependeza, nani mwingine akusumbue?
Akusumbui, akupi shida.
Na hapana, mtu wa nje wala hanibabaishi.
Okay, najua ulifanya interview ukasema kwamba haujaachana na mwanaume ambaye ulikuwa naye, boyfriend wako, pamoja na kelele zote hizi ambazo zimetokea hapa katikati, kila mtu kuzungumza la kwake. So mpaka sasa hivi bado mapenzi yapo, na hili tukio kwa namna moja ama nyingine halija affect kabisa mahusiano yenu?
Halija affect hata kidogo.
Okay.
Kwa sababu mkiishi kwa kujiamini, yani mahusiano yenu mkiyaamini, mkiaminiana, hakuna ambalo linaweza likaleta shida.
Okay. So alijua, and of course ulimpa heads up kwamba naenda kwenye show ambayo pengine chochote kinaweza kikatokea.
Tunatokaga wote mara nyingi.
Okay.
Tunatokaga wote.
Na ile siku ya show ilikuwepo?
Yeah.
Hakutaka kupanda stejini.
Na hakujua hata kama nitapanda kwanza.
Okay.
Hakujua. Kwa sababu yeye alikuwa yuko na rafiki zake na mimi nikawa mwenyewe tu nacheza.
Okay.
Ndio ikatokea vile.
All right.
Kwa hiyo alikasirika akaondoka.
Okay. Kwenye show.
Ya kwenye show alikasirika akaondoka.
Okay. Lakini baadaye akaja kuelewa kwamba ile.
Nimetoka kwenye show nikarudi nyumbani tukakutana, yani sikuenda sehemu nyingine yoyote, labda hata angesema labda ulivyoshuka pale uliondoka naye na nini.
Okay.
Yeah.
So ikaeleweka kirahisi.
Nikaelewa kwa sababu tunaaminiana.
Oh, wow, that's good. Nafikiri ndio kitu ambacho inabidi watu wajifunze.
Yeah. Tunaaminiana, tuko vizuri, hatuna matatizo madogo.
Okay.
Yaani tushavuka mawivu yao ya kitoto.
Utoto umeshaachia watoto wa miaka 19, 20.
Hatuna. Hatuna, yani kisa ex kakupandisha muachane, huo ni utoto.
Ehe. Kwa kweli huo ni utoto, tena utoto haswa. Anyways, lakini natamani nijue, tarudi baadaye kwenye hizi story kwa sababu tumezisikia sana, tarudi huku. Ila mimi natamani nijue kuhusiana na Sarah. Sarah, maisha yako kwenye familia, umezaliwa mtoto wangapi? Yani maisha ambayo umeyakulia, mazingira ambayo umeyakulia, ni moja kati ya vitu ambavyo watu hawajavisikia, tunavisikia sana vya kupandishwa na Diamond, kushushwa na Diamond, nini na nini. Kwa watu wanatamani sasa kujua hiyo background yako.
Mimi mtoto wa mwisho kwetu, kwa baba na mama, last born ya mtoto wa mwisho, tena mtoto niliokulia kwenye mazingira ya kudekezwa sana na wazazi wangu wote wawili.
Okay, last born. Okay.
Mpaka leo huwezi kuamini.
Okay. Wow.
Yeah. Kwa hiyo nimezaliwa Dar es Salaam, Muhimbili hapo.
Okay.
Nimekulia humu humu Dar es Salaam, nimezungukia humu humu Dar es Salaam. Mkoani labda nikachungulie niondoke ya kusalimia.
Okay.
Lakini mimi mtoto wa town hapa hapa, maisha yangu hapa hapa, biashara zangu hapa hapa.
Okay.
Ya, na ni mama, nina mtoto mmoja wa kiume.
Okay.
Yes.
Wow, that's amazing. Lakini natamani pia nijue ndoto yako wakati unakuwa. Unajua kila binti anakuwa na ndoto yake. Labda mimi mfano natamani siku moja kuja kuolewa na rais, natamani kuja kuolewa na msanii, whatever. Wewe wakati unakuwa ulikuwa na dream ya kuja kuolewa na msanii au ilitokea tu kadiri?
Nilikuwa natamani mimi wakati nakuwa, ndoto yangu kubwa nilikuwa natamani niwe mtu wa fashion, yani kama mambo ya Miss na nini ya vitu kama hivyo, kwa jinsi ambavyo nilivyokuaga.
Okay. Okay.
Ya, vitu kama hivyo. Lakini kuwa na mwanaume msanii nilikuwa sijai kufikiria.
Okay. Ikatokea tu sasa.
Ya, ikatokea.
Okay. Na ndoto yako ya fashion iliishia wapi? Uliwahi kujaribu labda kushiriki?
Nilifanya fanya miaka ile na kina Bahati. Nilifanya fanya.
Ilikuwa ni jukwaa la Miss nini unakumbuka ulishiriki?
Nilishiriki Miss Chuo, nikaja nikafanya fashion show hizi za mavazi na nini.
Okay.
Baadaye baadaye baba akanirudisha shule, akawa hataki yani hivyo vitu.
Okay.
Mama alikuwa anapenda, tena alikuwa ananipeleka. Babangu akawa hataki, akasema mimi sitaki uende huko.
Okay.
Nataka uende njia zangu hizi.
Okay.
Kwa hiyo nikaachaga.
Okay, ukafocus na mambo ya shule kwanza.
Ya, nikafocus na vitu vingine.
Okay. Natamani pia nijue ulikuwa unamsupport Diamond pia? Tunajua kwenye mziki wake kwamba ulikuwa unaipenda sanaa yake pia, ukiacha na kumpenda yeye. Wewe hukuwahi kufikiria kuingia kwenye mambo ya muziki, kuigiza au vitu vingine kama hivyo vinavyohusiana sana?
Niliwahi, na kama nilivyosema nilikuwa nafuatwa kabisa na watu. Nilikuwa nafuatwa twende, kwa mfano kama hivi nikiwa nimeenda nyumbani nikipita mtu anaweza akaja akasimamisha hata gari akaja, anakaa wapi huyu pale? Tunaomba aje afanye movie mtoto wako, wanamuomba mama. Mama anambia bwana bado, yani unajua zile
Yeah.
Nakumbuka mtu ambaye kidogo alinishawishi alikuwa Daudi Duma Mike. Huyu anaitwa Duma, yeah.
Yeah.
Ndo alinifuata zaidi na zaidi, Sarah tufanye movie, Sarah tufanye movie, Sarah. Yaani nilikuwa kila nikimkatalia mpaka ya mwisho nikakubali, lakini ndo ikawa hivyo.
Okay.
Ya, ila alikuwa anakuja kila siku nyumbani. Yaani haelewi kwamba mimi nataka wewe, mimi nataka wewe, hivyo ulivyo ndo nakutaka wewe ulivyo.
Hata akisema hapana wanazidi kuforce.
Yaani mpaka akawa ananisema unakaa nyuma sana Duma.
Okay. Okay.
Yaani wewe umekaa kistar, una mwili mzuri. Naambia hivyo yani.
Staki.
Yeah.
Siawezi hizo kashikashi. Anyways, that's great. Lakini natamani pia tuzungumzie mahusiano yako sasa. Ulivyoachana na Diamond and then mkaachana ndo akaja akawa mkubwa. Kuna baadhi ya watu kwenye comment wanasema, mimi ningekuwa Sarah ningekuwa najuta sana sasa hivi kwamba kwa nini niliachana naye. Ulishawahi kukaa ukajuta kwamba ni kwa nini mahusiano yako na Diamond yaliisha alafu yakaisha muda ambao ndo nyota yake inakuja kung'aa?
Watu wanamjua tu Sarah, hivi karibuni Sarah wa Diamond.
Yeah.
Watu ambao wananijua wasingeniuliza hilo swali kwa sababu wao wanamjua Diamond ni mtu tajiri na maarufu. Ila hawajui pia katika mizunguko yangu labda nishai kukutana na mtu tajiri gani mwingine.
Yeah.
Kwa hapo ukianza kuniambia nijute, nitajutia tofauti tofauti.
Yeah.
Unanielewa? Kujuta ukiachana na mtu wako inakuwepogi.
Yeah. Huwa unamiss na nini?
Ya, inakuwepo, lakini sio kama najuta na mimi nakwambia ningekuwa pale labda ningekuwa na ule utajiri. Utajiri ni riski.
Yeah.
Inawezekana Nasibu kaondoka, labda kuna tajiri huko mkubwa hata yuko namba 2 3 dunia nzima akaja akanipenda. Huwezi kujua.
Okay.
Ni Mwenyezi Mungu ndo anapanga.
Yeah.
Kwa mimi waga siumizi sana kwa sababu pia naweza kutafuta hela.
Okay.
Yeah.
Okay. Na kumekuwa na comments nyingi nyingi, lakini uzuri ni kwamba comments nyingi sana kwenye mitandao ya kijamii wa Tanzania hawakushambulii kwa ubaya. Yaani asilimia kubwa wanakusifia kwamba huyu dada anajua kuzungumza vizuri, ana busara, ana kauli, yani ni mtu mwenye ustaarabu wake fulani. Kwamba ingekuwa ni mtu mwingine ndo kapandishwa vile na Mondi kaekwa pale, fujo zingekuwa Tanzania hapa kaliki, lakini una ustaarabu wako ambao umevutia watu wengi sana na utulivu wako. Mimi nasema nijue, ulitegemea comments za aina hiyo kwamba ndo za uzuri zingezidi kuliko mbaya, au ulijiandaa vice versa? Maana Watanzania unawajua tu.
Nilitegemea comment za uzuri, nilizitegemea tena kwa wingi.
Okay.
Hizi mbaya mbaya mimi najua watu wanaumia tu, chuki. Chuki wanaumia, lakini nilizitegemea nyingi nzuri kwa sababu watu ambao wanajua nimedate na Mondi siku nyingi sana walikuwa wananiambia kwani hujitangazi?
Okay.
Kwani hujisemi? Mimi kuna rafiki yangu mmoja aliwahi kuniambia, Sarah, kwa nini mimi siwe Sarah wewe? Yaani yeye asiwe mimi.
Okay.
Akaamua kujitangaza yeye ndo mwanamke wa Diamond na nini na nini, kama mimi naogopa.
Okay.
Ila mara nyingi nilikuwaga nawaambia kwamba vitu vinajileta vyenyewe.
Yes, hamna haja ya kuforce.
Kwa nilitegemea comment nzuri kwa sababu mimi sikujipandisha kwenye jukwaa la Nasibu pale.
Yeah.
Aliniita.
Yeah.
Kwa nilitegemea kabisa hata nikishuka watu hawataongea vibaya kwa sababu mimi nilifatwa. Yaani nilifatwa tena, mliona mpaka alikuwa anasema mbona simuoni, yani ile alikuwa anataka kabisa nipande.
Okay.
Kwa nilitegemea tu watu wataongea vizuri kwa sababu sikujipeleka, nimeitwa. Kwa watu hawawezi kunisema vibaya. Watakao nisema vibaya ni watu ambao labda wana ufinyu wa kufikiria.
Okay. Unajua watu wengi wakisaidiwa na Diamond, wengine wanamiaga upande wa ubaya, wengine wanamiaga upande wa uzuri. Mfano wewe ungeamua kufanya press za kusema kwamba labda nilitakiwa nilipwe pale nilipopanda, mimi ndo nimefanya sijui show yake imetrend bla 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 bla, vitu vingi sana. Ni kipi ambacho kilikupa utulivu na ukaamua kwamba okay, hili swala hata silipaparuki, litaenda litakavyoenda, litafika litakapofika?
Siwezi kudai anilipe, ukiacha kwamba yeye ni star na ni mwanamuziki, sisi ni marafiki, tumetoka mbali.
Yeah.
Mimi mtafutaji na Nasibu bado anatafuta.
Yeah.
Bado pale anatafuta ingawa ana hela.
Kabisa.
Kwa mimi namuombea heri yeye na yeye ananiombea mimi heri.
Okay. Okay.
Siwezi kumdai amenipa followers ambao watanisaidia mimi kufanya biashara zangu.
Kabisa. Kabisa.
Unanielewa? Kwa na yeye show imetrend nilivyopanda, lakini inamsaidia kwa mziki wake na mimi imenisaidia kwa upande wangu.
Yeah.
Kwa hiyo sisi bado tuna urafiki na bado tunafahamiana.
Yes.
Kwa hiyo hatuwezi kukomoana.
Okay.
Yeah.
Alikwambia neno gani baada ya wewe kushuka stejini pale au wakati mpo pale, kwa sababu alijua hichi kitatokea, interviews zitakuwa nyingi, watu watakutafuta sana. Alikwambia neno gani labda baadaye kukutext, labda kukuambia chochote?
Tukiwa jukwani ama
Hata ukiwa jukwani au baada ya kushuka tu, kuandaa tu kwamba kitakachotokea hapo.
baada ya kushuka? No, baada ya kushuka aliniambia tu asante, nimefurahi kukuona. Asante kwa kupanda, sikutegemea kama ungepanda. Na yeye hajategemea.
Okay, alitegemea ungekataa.
Kwa sababu anajuaga na aibu. Kwa akaniambia, hii sijategemea wewe kupanda.
Oh.
Yaani sijategemea kabisa.
Okay. Okay.
Ndio maana alikuwa anamwambia yule Onesmo mchukue huyo. Kwa hiyo alikuwa anajua siwezi kwenda. Na kwa sababu sio mara ya kwanza kuniita Sara Sara ya.
Utakataa. Oh.
Kwa hiyo akaniambia asante sana, sikutegemea.
Okay.
Nikamwambia usijali, tuko pamoja hivyo.
Okay. Wow. So baada ya pale ya kuzungumza kitu kingine. Okay. Natamani nijue maisha yamebadilika kwa kiasi gani, kwa sababu kwa sisi wa media labda tunaona interviews zimekuwa nyingi.
Hapana.
Hebu tueleze maisha yako yameshift kiasi gani baada ya lile tukio?
Yaani maisha yangu yamekuwa magumu. Nashindwa kutembea. Unajua nishazoea yale maisha ya kujiachia, eh? Yaani kujiachia hata kutembea kwa mguu. Nashindwa kwenda hata kwa mama yangu Swahilini, yani nikienda
Oh.
kwa mama Uswazi huko nikienda, yani nashindwa kwenda kwa bibi, nakuta watu.
Okay. Oh.
Yaani nimekuwa napata tabu.
Okay.
Yaani nimekuwa napata tabu.
Umaarufu umekuwa mwingi sasa.
Nashindwa kwenda kwenye biashara zangu, kwa hiyo nakuwa niko ndani mpaka giza liingie ndo nitoke. Ya, imekuwa tabu kidogo kwa sababu kila anayeniona kumbe ulikuwa ex.
Jamani. Oh.
Hivi unajua nikwambie kitu, na baadhi ya rafiki zangu, yani rafiki zangu sana hawajaamini, yani wananiambia tunakaa wote, tunaishi shinda wote, tunakuja wote. Hukuwahi kutuambia hata kama uliwahi kudate na Diamond.
Oh. Au hata una namba zake.
Yani wananipa lawama, yani tunakunywa wote, tunatoka wote.
Jamani.
Naambia sasa ya nini nianze kuelezea hivi, mnajua mimi nilikuwa mwanamke wa Diamond? Ya nini? Nilijua tu kuna siku mtajua.
Yeah.
Kwa hiyo watu hawaamini, yani hamna, na majirani zangu wanakuja hivi, mama fulani kweli wewe, yani hawaamini.
Okay.
Mpaka madam anaposoma mtoto wangu yani akanipigia, kweli ni wewe?
Oh. Okay.
Mbona hukuwahi kusema? Nikamwambia madam, kwa hiyo nikija kumuona mtoto shule nikwambie mimi ni ex wa Diamond, kumbe watu wanapenda hiyo.
Si ukweli ukweli mtoto mimi ndo nilitokaga na moshi. Jamani. Sasa ulimbukeni huo huna.
Nikamwambia hapana, siwezi kusema.
Jamani.
Yaani mimi ilibaki tu kwa wale wanaojua ambao walikuwa wanajua toka zamani ya.
Walikuwepo kipindi hicho, yes.
Lakini kwa maisha yangu ya kuhama, labda nimehamia hapa, naishi hapa na marafiki hao wapya, siwezi kukaa kuongea.
Okay.
Yaani mi story, kuna dada moja anatengeneza nywele, ana saluni yake. Akanipigia simu, akaniambia wewe mbaya sana. Nikamuuliza kwa nini? Amba siku tumekaa tunamsema Nasibu hapo umekaa kimya.
Jamani.
Yaani kimya, huna neno ulochangia.
Jamani.
Kama vile umjui, yani wewe Sara mbaya sana. Nikamwambia nitaongea nini? Mwisho wa siku utaongea unasema ah, sio kweli.
Kwanza ndo uanze kuwathibitishia ya nini?
Ya, sio kweli ya nini? Nikamwambia hapana, umeona vitu vimejileta vyenyewe.
Muda ndo umefika.
Ya, kitu kama kipo hakijifichi.
Okay. Ni story gani za Diamond ambazo ulishawahi kuzisikiaga? Pamoja na kwamba mmeshaachana, nyinyi ni marafiki tu kawaida, ila zikawa zimekuumiza, alafu pengine wale waliokuwa wanaongea walikuwa, kama hivi hawajui kwamba wewe ndiye yule Sara.
Nilisikiaga story walikuwa wanasema anatumia mihadarati.
Okay.
Na iliniumiza.
Okay.
Iliniumiza sana kwa sababu Nasibu ambaye namjua mimi, bia mbili tu kipindi kile analewa.
Ya mihadarati vipi?
Sigara avuti, ya avuti sigara, avuti bangi, apendi yani kwanza hivyo vitu. Kwa hiyo nilivyosikiaga iliniuma.
Okay.
Yaani iliniuma sana, yani nikasema kwa nini anaenda njia hii? Hatuna uhakika, hatujui, ila ni stories unajua za mtaani.
Yes. Yeah.
Kwa ndio hiyo iliniumiza, na kama kweli namuombea, lakini kama sio kweli pia asifike huko. Yaani asifanye hicho kitu, sio kizuri.
Okay.
Hizo story ndo huwaga zinaniumiza.
Okay. Sasa umefungua Instagram account sasa hivi. Yaani account yako nimeingia imeonekana ni mpya. Hivi account ina siku ngapi ile?
Yeah. Kama kutoka ile show kesho yake.
Okay. Na namba ziko juu, watu wamemiminika.
Yeah. Sana.
Na account za Sarah wa Diamond ni nyingi.
Ziko nyingi kweli, watu wengine na zile namba zingekuwa nyingi, ila watu wanajigawa, hawajui Sara ni yupi ya.
Wanashindwa ipi ndo official.
Kwa hiyo watu mpaka waende kwenye nini hizi ambazo wananitag kwenye wenye nini, kama hivi nyinyi mkipost mkitag, manake ndo watu wanajua hii ndo ya Sara ya kweli.
Ehe, ndo wapate yenyewe. Blogger, yes. Wanaipata. Lakini unaweza ukawaambia pia hapa wakajua ya kwako ni ipi official.
Okay, hii account yangu natumia inaitwa Sarah Davin King, ina N mwisho.
Okay. Okay.
Yeah.
Nafikiri mmeijua hiyo sasa. Kwa hiyo zile Sarah wa Diamond moja, Sarah wa Diamond official, Sarah kamwambie sio.
Sijui Sara kamwambie, sijui ni sio hizo, ni Sarah Davin King.
Okay. Hivi mtoto wako amekuuliza swali kuhusiana na hili sakata linaloendelea?
Mtoto wangu hajaniuliza kwa sababu kwanza yuko busy, sijataka kumuonesha.
Sidhani kama anajua, ila sijataka kumwambia chochote kwa sababu mimi mtoto wangu anampenda sana Zuchu.
Okay.
Kwa hiyo utakuwa ugomvi, ataninunia.
Sasa atanuna mama hapa ulichokifanya.
Ya, anampenda sana, yani sana.
Wow.
Akirudi tu shule anachukua tablet yake, nyimbo ya Zuchu yoyote mpya ikitoka, mama niingizie.
Okay.
Namuingizia mama hivi, anambia mama Zuchu lini atapiga show mchana unipeleke.
Oh, jamani.
Yaani ni anampenda.
Wow.
Kwa watu wameitafsiri show vibaya kwamba labda mimi ndo nimefanya vile mpaka wamegombana.
Okay. Yes.
Kwa mtoto wangu akija kusikia atanikasirikia, ya wakati kumbe sio hivyo, haiko hivyo.
Atanuna kwamba mama umeenda kuharibu. Jamani, ila nyie mnaongea kuhusiana na Diamond na Zuchu. Nyie Zuchu kishaambiaga mara ngapi? Wakigombana tulizeni mishono. Hao watu wanajuana.
Kabisa.
Wanagombanaga, wanarudiana, mambo yanakuwa fresh kabisa.
Yeah.
Sasa natamani pia nijue ulizipokeaje reactions za watu ulivyosema kwamba couple uliokuwa unaipenda ya Diamond ni Diamond na Wema, the ambavyo watu walishambulia. Ah, kwa nini ulichagua hiyo? Sijui nini nini. Hii ndio itakuwa sababu kweli ya Zuchu kufanyaje fanyaje? Ulizipokeaje zile?
Mimi nimepokea kawaida, unajua binadamu huwezi kumzuia kuongea eh? Kwa sababu kila mtu na ana kitu chake anachokipenda.
Okay.
Haiwezekani mimi nimpende huyu kwa sababu kuna mwingine, hata wewe kwa Diamond una kapo yako unayoipenda.
Yes.
Pengine sio ya Wema. Kwa hiyo na mimi ile ndo ya kwangu ninayoipenda. Kwa wao wakiongea, wao watakuwa wanaza kwao wanazozipenda. Kwa hiyo huwezi kunibadilisha, ndo ile nilikuwa naipenda.
Okay. Okay.
Yeah.
Sasa hivi umeshakuwa umaarufu umekuja upande wako. Umaarufu tuseme ulikufuata kwa sababu ndio hivyo watu wengine waliumba maarufu, hata mkiukimbia utawafuata tu nyuma.
Yeah.
Sasa umejipangaje kuutumia huu umaarufu ambao upo nao, hii masikio na macho ya Watanzania yapo kwako, umejipangaje kutumia umaarufu ama kuuweka kwa muda mrefu ili uweze kukupa faida kifedha?
Nitautumia vizuri kwenye biashara zangu. Sitawaangusha watu walionipokea vizuri kwamba labda nikishaupata umaarufu nitafanya vitu vya ajabu ajabu. Mimi sio mtu wa hivyo.
Yeah.
Sio mtu wa hivyo kwa sababu ukiachana na mambo ya Instagram ambayo watu wameyajua juzi, wengine maarufu mtaani, street, tunakotoka huko zamani kwenye maclubs tunajulikana.
Yes. Yeah.
Kwa hiyo sio jambo geni umaarufu kwangu. Kwa hiyo sitokuwa na ushamba nao. Nitautumia kwa ajili ya biashara, kufanya biashara zangu kwa sababu mimi ni mfanya biashara. Kwa hiyo watu wataona na post vitu vyangu pale, waje waniungishe, tuendelee kupambana, maisha yaendelee.
Kabisa. Na natamani umshauri msichana ambaye labda yuko kwenye amechanganywa sehemu kwenye option mbili. Mwanaume mmoja anampenda ila pesa hana kabisa. Mwanaume wa pili anampenda kawaida tu ile, ila yule mwanaume ana pesa sana. Wewe binafsi kati ya mapenzi na pesa, unafikiri ni kipi ambacho inabidi huyu msichana akizingatie hapo?
Hana cha kuzingatia, anatakiwa azingatie yeye kutafuta hela yeye kama yeye.
Katika wale wawili asichague hata mmoja.
Yaani atafute hela zake. Yaani asichague, atafute hela nyingi alafu yeye baada ya kupata hela ndo achague awe na nani.
Okay.
Hata upata tabu, lakini akiangalia huku kuna mapenzi, huku kuna hela, huku anaenda kuumia ampendi, na huku akirudi hawana hela wanalala njaa.
Huku kuna pesa.
Atafute tu pesa.
Mapenzi atayakuta.
Mapenzi atayakuta. Yaani akiwa yeye na hela nyingi atamchagua mtu anayemtaka.
Okay, na unaamini mapenzi I mean, pesa ikikosekana kwenye mapenzi, mapenzi kwa namna fulani inakuwa na suasua?
Yeah. Yeah.
Okay.
Yanayumba kwa sababu mwanamke anakuwa anataka vitu vingi, mwanaume naye anakuwa na stress, hana vya kukupa, yanayumba. Kwa hiyo ndio maana nimesema mwanamke ukitaka maisha yako yawe mazuri, tafuta hela kwanza wewe mwenyewe.
Okay.
Tusitengeneze ile kitu kwamba mimi mwanaume lazima anipe hela ndo niwe naye.
Okay.
Sijui nini, ndio maana tunazeeka haraka kwa sababu unakuwa unampambania mwanaume akupe hela na hela hana, unatembea na mwanaume mwingine na mwanaume mwingine, yani unazidi kujichosha.
Unazidi kujichakaza. Yeah.
Kwa hiyo kikubwa kwanza wadada, yani wadada wenzangu wote watafute hela. Kwanza tafuta hela, uwe na hela nyingi, mambo mengine yatafuata.
Okay.
Utamchagua yani mwanaume, utamvuta, mimi namtaka huyu.
All right.
Yeah.
Mwanaume ambaye, I mean, mtoto wako, baba wa mtoto wako sio ambaye unaishi naye, si ndio? Sasa maisha ya usingomaza kwako upande wako yanaendaje? Yaani ni ngumu, ni rahisi, yani experience yako ni ipi? Kwa sababu kila mtu anazungumza lake kuhusiana na single mothers.
Kwangu sio magumu. Ingawa hamna kitu kizuri kama kulea mtoto mkiwa wawili.
Okay.
Ni kitu kizuri sana. Ila nachoshukuru mimi, baba mtoto wangu anajitambua.
Okay.
Baba mtoto wangu anajitambua, tunalea mtoto pamoja. Yaani mimi namlea ninavyoweza kwa kiwango changu na yeye anamlea anavyoweza kwa kiwango chake. Kwa sababu mtoto wetu yupo na anasoma shule nzuri, anakula vizuri, anavaa vizuri. Kwa upande wangu namshukuru Mungu. Sio mabaya kwa sababu baba mtoto ana support.
Okay.
Yeah.
Asumbui.
Anamsupport sana mwanae.
Okay.
Yeah.
Afu biashara na biashara zake.
Alafu pia mimi ni kama mimi yani sasa hivi. Kwa hiyo naishi maisha yangu, mimi hapa naangalia tumbo langu tu.
Okay.
Kwa hiyo mtoto yule Hana shida yoyote.
Wow, that's amazing. Natamani nijue, umesema sometimes unashindwa kwenda nyumbani kwa mama, uswahilini kwa mama. Sasa nataka uniambie maisha yako ya kukulia uswahilini. Kuna kuwaga na visa vingi sana vinatokeaga kule. You know, maisha ya uswahilini tena vitimbi kila kukicha, asubuhi, mchana, jioni. Tukio gani ambalo lishai kutokea uswahilini nyumbani kabisa alafu huwezi kuja kulisahau? Au tu mazingira yote ambayo ni ya uswahilini as in Dar es Salaam.
Tukio ambalo nilinishangaza kwa sababu mimi sikai sana kwa mama, nakaa kwangu, naendaga mara moja moja. Nilikuta hiyo siku, yani ukichungulia dirishani kwetu kwa nyuma, nilikuta baba, yani sio wanaita mkaka, amemzalisha binti. Kwa hiyo siku hiyo alikuwa anapigana na huyo mwanamke afa anapigana na mama mkwe wake. Yaani anawapiga wote wawili, mama mkwe na mtoto ya.
Haya, anampiga mama na mtoto.
Afu anawatukana matusi yale ya nguoni. Kwa hiyo nikaona ajabu.
Ai.
Afu yeye na mama mkwe wake wakawa wamezipanga, wamepigana yani.
So uswahilini drama ni nyingi.
Kwa hiyo hicho kitu sikio nilishangaa. Sasa mama ananiambia unashangaa nini? Au kawaida yao mtu na mkwe wanatukanana, wanapigana kama wana akili nzuri.
Afu wanakuja kupatana baadaye.
Kesho utawakuta pamoja, anamuita baba mkwe njoo chakula tayari. Yeah, kwa hivyo vitu Uswahilini kwetu vinatokea.
Jamani. Anyways, ni comment gani ambayo ni ya ajabu sana ambayo umekutana nayo so far baada ya umaarufu?
Comments za ajabu ziko nyingi nyingi kidogo, japo sio sana. Kuna moja aliandika, ziko kama mbili tuseme. Kuna moja aliniambia unajitia tu aibu kujipandisha pandisha hapo, mama mtu mzima.
Kama mtu mzima gani?
Yeah, hiyo ndo niliona ajabu, yani nimejitia aibu vipi? Yani kana kwamba mimi nimejipandisha kwenye stage nikachukua mic nikasema jamani mnamjua ex wa Diamond?
Ndo mimi.
Ndo mimi wakati sijajipandisha. Sasa nikasema huyu ananiambiaje hivyo?
Alafu kwa nini mama mtu mzima? Kwani unasahau kama wewe na Diamond sio kama mmepishana?
Yeah.
Kwani mmewezaje kudate kama wewe ni mtu mzima?
Hapo sasa wakati Nasibu mwenyewe amenizidi miaka miwili. Labda walitegemea mwanamke wa Nasibu kawe sijui kaka dogo dogo sijui kwa ehe.
Jamani.
Comment ya pili ni ile picha ambayo nilikuwa nimepanda nikawa nimekumbatiwa na Nasibu kale kanguo, kwa hiyo wakawa wameniambia sijui makalio meusi sijui nini. Sasa mtu mweusi mimi sijawahi kumuona mtu mweusi ana makalio meupe.
Unataka uwe na rangi ngapi?
Naona ndani na rangi tatu.
Jamani.
Sijawahi kuona.
Okay.
Kwa hiyo hizo nyingine hata hazishughulishi.
Okay, DM zinaendaje? Kwa sababu unajua vijana wa mjini wanajua kuchangamkia fursa bwana.
DM nyingi, DM nyingi, yani unaangalia unaweza ukacheka. Kuna mmoja aliniambia nataka kujua hicho ulichompa Nasibu.
Mpaka akusahau.
Hawezi kuacha kukusahau kwa miaka yote.
Ai.
Kipi? Nasoma nacheka. Mwingine anauza, hivi ni kweli wewe ndio Sarah wa Diamond au tunapigwa?
Sasa mnapigwa wapi?
Mwingine ananiambia Sarah nataka nikulipie tiketi. Nafikiri nimehangaika kwa wanawake miaka mingi. Sijui nikulipie tiketi uje wapi, sijui tunaweza kuoana wewe mwanamke nikaishi na wewe muda mrefu. Haiwezekani Nasibu akupende kiwango hicho. Kipo kitu ambacho unacho cha tofauti.
Lakini Nasibu ni mtu.
Basi na nyingine tu, nyingine tu za kawaida kawaida.
Kia Mungu. Hivi kama ili Mungu ndo ameandika sasa kwamba wewe Nasibu ndo utakuja kwa mume wako, kwamba kwingine unapita tu, ila mwisho wa siku nyinyi ndo mliandikiwa. Wewe binafsi utakuwa uko tayari?
Umeshasema Mungu. Mimi naweza kuwa tayari au sio tayari au nikakataa.
Lakini Mungu aliandika tayari.
Lakini sasa jambo ambalo Mungu anapanga unajua linakuwa gumu. Ingawa kwa sasa hivi sijafikiria hicho kitu.
Okay.
Umenielewa eh? Lakini Mungu ndo anatupangia maisha yetu.
Okay.
Mwishoni itakuwaje?
Okay. Wazazi, familia wamepokeaje ile event baada ya ile issue kutokea na umaarufu ambao unaendelea?
Mimi wazazi wangu, babangu sasa hivi ni mtu wa dini sana, anaswali swala tano. Na hajanisemesha chochote, hajaniuliza chochote.
Hajaongea.
Hajaongea na mimi sitaki aongee chochote.
Okay.
Namuheshimu sana na namuogopa, lakini mamangu hana shida.
Okay.
Hana shida, anajua mimi napenda starehe, nini marafiki, hana neno.
Okay.
Yeah.
Mambo yako vizuri kabisa.
Hamna shida.
Ulitoka kwenye ndoa and then sasa hivi una mahusiano yako.
Yeah.
Unatamani kuingia tena kwenye ndoa?
Hamna mwanamke asiyependa kuolewa.
Okay.
Yeah, kipata mwanaume wangu niliye naye sasa hivi akiniambia ananioa nitakubali. Ndoa jambo la heri kwa sisi Waislamu.
Okay. Okay.
Yeah.
Na ni kitu gani ambacho unapenda kukifanya sana nyumbani ukiwa na free time, yani ile ambayo upo kwenye biashara wala haupo kwenye nini?
Mimi napenda sana kufanya usafi.
Okay.
Yeah, napenda sana kufanya usafi na kupika.
Okay, ndio vitu vya kupendwa.
Sana. Usafi na kupika. Yaani mimi nikikuta hata kitu nyumbani wananijua.
Ehe.
Nikikuta kitu kimedondoshwa, wanaangaliana usoni.
Utasikia huyu ananyanyuka kwenda kuokota. Yeah, mimi napenda sana usafi na kupika.
Okay, na ni kitu gani mtu akifanya ni rahisi sana kukukwaza au kukukera?
Yaani asiponisikiliza. Yaani mimi unajua ni mtu wa amri eh. Sijui nikoje. Yaani mimi mtu wa amri, natamani na uwaga nataka nikimwambia mtu kitu labda fanya kitu fulani, nisirudie mara mbili.
Akifanya. Okay.
Yeah, nikirudia mara mbili nakasirika.
Okay. Unakwazika muda huo huo.
Yaani najisikia vibaya. Kwa nini hajafanya?
Unaona kama kakudharau. Anyways, natamani nijue. Ushawahi kwenda kwa mganga sana?
Zamani sana.
Okay. Na nini kilikupeleka?
Na sio mimi, ilikuwa mgonjwa.
Okay.
Ya, kulikuwa na mgonjwa ndugu yangu alipata matatizo ya miguu.
Ah.
Kwa tukahangaika naye hospitali kote.
Okay.
Hakupataga nafuu, kwa hiyo tukaelekezwaga sehemu tukampelekaga na uwezo kuamini alipona.
Alipona?
Yeah.
Wow, that's amazing. Unajua kila mtu nafikiri imani waga inaponya.
Yeah.
Anyways, natamani pia uzungumze na mabinti. Unajua sasa hivi kumekuwa na wimbi la mabinti zinavuja video za utupu, zinasambazwa, zinafanya nini. Wengine wanatumia hizo video wenyewe kuzivujisha kwa lengo tu la kutaka umaarufu. So wewe unaweza ukawashauri nini kuhusiana na hilo swala? Kama mwanamke mwenzao tu kawaida.
Kwanza mimi nawashauri mabinti kama wakinywa pombe, hata kama watapata wachati, ana hela nyingi, sijui kamrubuni kamdanganya, asiende kulala naye. Ni bora wabadilishane namba za simu, watakutana kesho, kwa sababu mambo ya pombe unajua ni makubwa eh.
Okay. Yes.
Unaweza ukaenda ukazima mtu akakupiga mapicha. Haya, kuna haya mahaba ni uwe sasa, yani ndo bwana wako unampenda elewi, najishukua bei bwana anabaki nayo hii kwenye simu.
Yeah.
Kwenye masuala ya mapenzi mahaba yawe pembeni.
Yeah, hivyo ikae mbali.
Ya, kwa sababu we unampenda mtu wako sana, lakini unabidi ufikirie wazazi eh.
Okay.
Kuna ambao wanajirekodi wenyewe kwa sababu anampenda, yani ni mtu anampenda.
Yes.
Lakini sasa kuna tukifikiria hapo, tuwe tunafikiria na wazazi wetu, wana mapresha na visukari wasije wakafa.
Okay. Kabisa.
Kuna hao wengine ambao wanawarekodi kwa kujificha. Yaani mtu anaficha kamera, umenielewa? Tumemwona hata dada yetu Gigi ilimtokea hiyo kitu, ya wamemwekea kamera hakuwa anajua.
Yes.
Hawa ndio watu wanaotakiwa kuchukuliwa hatua. Yaani hawafai hata kwenye jamii. Kwa hiyo ambacho mimi nawasisitiza mabinti ni kuwa makini.
Okay.
Kuwa makini hasa kwenye pombe, wakinywa wakalale kwao.
Wasiende na mtu.
Hasa kwenye pombe, na hata wakiwa hawajalewa pia wakague vyumba wanavyopelekwa na wanaume. Yaani baby tuingie chumba hiki, kama ni hotel, lodge nini, abadilike, amwambie twende kile cha juu. Yaani ili mradi tu uwe kwenye usalama, dunia imeharibika.
Ujilinde mwenyewe.
Sababu wanaume wanachukua zile video wanauza wapate hela.
Yes. Umekuwa mtaji.
Yaani umekuwa mtaji, anakuita anakuambia kunywa mapombe, kunywa, kula chakula, anatumia hela kibao, alafu zile hela anajua zitarudi vipi.
Yes.
Sio kitu kizuri. Ya, kwa hiyo tuwe makini, mwanaume akikuita hotel, ikague hiyo hotel kabla ya kufanya mambo yenu.
Kabisa, sio kitu kizuri. Okay.
Umelewa sana, rudi nyumbani mwambie tutaonana kesho.
Okay.
Yeah.
Kwenye umaarufu kuna vitu vingi sana Sarah. Natamani nijue wewe binafsi, ni kitu gani ambacho unakiogopa sana kwenye umaarufu na utamani kabisa kikutokee?
Kama hivyo ulivyosema, mapicha hayo naogopa. Naogopa sana. Familia, mimi nina familia, unajua familia yangu yote iko hapa Dar es Salaam, baba, mama, nini. Naogopa. Yaani hilo ndo kubwa, mengine mtoto, mengine ya kawaida.
Toto pia, of course.
Haya kutukanwa, ai.
Yatazoeleka.
Kwa sababu kwanza unajua mimi watu wanachoshindwa kuelewa, kwetu Uswahilini Magomeni huko. Hakuna sehemu watu wanasemana kama Magomeni kwa Tanzania hii ni namba moja.
Hakuna. Okay.
Yaani neno ukiliongea hapa sasa hivi kashali daka, unasikia simu ya dadako fulani kakupigia. Si Diamond Heri, umeongea nini? Yaani si kule tushazoea. Kwa hiyo mimi nikija kwenye mitandao mbona naona kawaida.
Fresh tu, hamjafikia hata robo.
Yaani kawaida sana. Wenyewe wanajua wananiumiza.
Wake na Sarah. Sasa mimi nachokitaka, natamani Sarah azungumze na mama yake hapo, umchagulie na nyimbo, mtizame pamoja. Wanetu wa Magomeni pia wapate kuruka na jambo la mtoto wa kwao, alafu tu enjoy.
Yeah. Yeah. Hello mama. Niko kwenye kipindi unachokipenda cha Spotlight. Nakupenda sana mama yangu sana mno. Mwenyezi Mungu akupe uhai mrefu. Niendelee kukuona. Kama nikufa nianze mimi ubaki wewe.
Oh.
Yeah.
Jamani. Wimbo gani tunamaliza nao?
Mamangu anaupenda wimbo wa Marioo mpya huu. Unaitwaje?
Kuna matata.
Hakuna matata, anaupenda sana.
Yes. Okay.
Huo.
Okay, tumalizane nawe.
Yeah.
Yeah, kabisa. Sasa jamani, ndugu zangu, Ndugu zangu wana Spotlight, nianze kutoa shout nyingi sana kwa mama Kena Sara. Tumefurahi sana kujua kwamba tuna mwanafamilia wa nguvu sana kutokea Magomeni. Sisi tunakupenda sana, hakuna matata ya Mario itahusika special kabisa kwa ajili yako. Lakini wewe ambaye umetutizama kuanzia mwanzo hadi right now, tunakupenda, tunakuthamini sana. Shout nyingi sana ziende kwa meneja wa Sara, shout nyingi sana ziende kwa Sara mwenyewe kwa kuweza kuja hapa. Tumefurahi kuzungumza naye mawili matatu kwa sababu tulikuwa curious kidogo kutaka kujua hivi vitu vidogo vidogo kuhusiana na yeye, tukiachana lile lililotokea pale kwenye stage. So nimefurahi sana mimi binafsi kuzungumza na wewe, nimeenjoy sana kwa kweli. And of course nimepata picha halisi.
Nimefurahi pia.
Mimi ni mmoja kati ya watu ambao walikuwa wanapenda uongeaji wako. Sasa tumeongea kwa ukaribu, nimepata picha halisi. Okay, unajua ule upendo inabidi uongezeke.
Yeah.
Lakini sisi tunaombi kwako. Mimi na Chucks tulizungumza ili tuzidi kukuona ukiachana na biashara, ingia basi hata kwenye kuigiza.
Inshallah wakija nitafanya.
Yes, uigize ili tuendelee kukuona na kukuona tena na tena, usiondoke kabisa kwenye macho yetu kwenye upande wa entertainment.
Wakija nitafanya. Wakija nitafanya. Sawa, wakija nitafanya.
Ombi limekubaliwa, si ndio? TX kasimama Angel na Brian, nyuma ya kamera kahusika Ben Light, editing kahusika Halfani Ngozi, producer wa show ni Chucks Official. Shout nyingi sana pia ziende kwa mwenetu Philbert kwa sababu pia na yeye amehusika kwa namna moja ama nyingine kuhakikisha kwamba hii show inakuja vizuri. Mimi naitwa Chika na nipo Instagram kama Chika_14. Right now tunaenda kuburudika na hakuna matata kwa sababu matata hayapo. Mimi nawe tutaonana kesho.
Spotlight.